Wataina bitie lo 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 lo, mbatizaji na mixie le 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 le, kombi nenga ina flexie lo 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 lo, flexible ina kombie. Waifu material, waifu material, window waifu material, eh. Window waifu material, you look sexy in a video. Waifu material, good sound in a radio, eh. Window waifu material, my African beauty, my sweetie, yo. Waifu material, my sugar baby, sweetie baby, yo. Oh. Window waifu material, you make me feel good, oh, good, oh. Waifu material, hata unavyotembea. Window waifu material. Baby, baby, love it. You're not after money. Nikataka tuoane mpaka pete tuvishane. Ai, kukupenda si vibaya, baby, kuwa na tabia mbaya.
Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote.
Maagizo yake Mwenyezi Mungu kwamba hawa ambao Mungu atawaunganisha hapa sasa hivi baada ya mahubiri tu wataunganisha, watakuwa mwili mmoja, sio wawili. Baada ya sakramenti ya ndoa, wewe ukiona watu wawili ujue macho yako yanabadilika kabisa, si ndio jamani? Simesikia maandiko, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanyeje? Na hawa sio wawili tena, bali ni wewe. Baada ya muunganiko huu ukaona watu wawili, macho yako yana kabla ya mama mkwe, baba mkwe, si mjomba, shangazi, Mungu kwanza.
Mkitanguliza mambo mengine, mkitanguliza pesa, mkitanguliza mandugu, marafiki, smartphone, TV, si vitu gani, mipira ya Manchester, Arsenal, si vitu gani, kwisha habari yenu. Mungu kwanza. Mungu daima, mkumbukeni Mungu kila mwamkapo, mshindapo, mlalapo. Mungu awe kitu cha kwanza katika ndoa yenu. Mungu ndiye atakayeunganisha. Mungu ndiye atakayewajalia mapendo ya kweli.
Jacob na Faith, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Ndiyo.
Basi kwa vile mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Jacob Mgabati nakupokea wewe Faith Binamungu uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Faith Laurent Binamungu nakupokea wewe Jacob Mgabati uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyoyaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana azibariki pete hizo mtakazovishiana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Amina.
Faith, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana
Basi makofi haya hayatoshi, tuwapongeze tena.
Sasa mmekuwa, ndiyo maana mmeamua kuanza maisha yenu. Mmeacha baba na mama kuwa mwili mmoja. Ndoa yenu ni takatifu, mtu asiwatenge. Bila shaka mmejifunza mambo mbalimbali, japokuwa mmepitia vipindi tofauti. Katika yote hayo mshukuruni Mungu. Katika yote hayo mshukuruni Mungu, kwa kuwa amewafikisha hapa mlipo, kwa kuwa amewafikisha hapa mlipo. Safari yenu ya ndoa mmeianza kwa imani, ndiyo maana mwategemea matokeo mazuri. Yale mtakayotatua mshukuruni Mungu, na yatakayowashinda mlilieni pamoja. Imani yenu yote iwekeni kwa Mungu, msiweke kwenye vitu, shetani asijeona. Akipiga hivyo vitu, imani itayumba. Imani yenu ikiyumba, nanyi mtayumba, na ndoa yenu nayo itayumba, na ndoa yenu nayo itayumba. Tunawaombea mwende mkaanze maisha wenu juu, Mungu wenu awalinde, awalinde zote mbingu zimejawakubali, neema yake, neema ya Mungu kawafunike. Bwana akawe mwalimu wenu, Mungu wenu akawe mshauri wenu. Ndoa ni kama jua lenye mwangaza mwanana, kila lichomozapo wengi hulifurahia. Watu makundi makundi hulisifia sana. Jua hili jua zuri lina faida kwa afya, ila jua lile lile likifika mchana wengi hulalamika na kulikimbia. Joto likiwazidia wananung'unika, joto likiwazidia wananung'unika, wanasahau walilisifia asubuhi, wanasahau walilisifia asubuhi. Jua likifika jioni, faraja hurejea tena, ila bahati mbaya jua laenda kuzama. Hapo sifa za asubuhi huanza kusikika upya. Walovumilia mchana hula matunda yake, ila tunawaombea Mungu awatetee mtakapofika mchana.
Tunaye Jacob Mgwabati ambaye ndio bwana harusi wetu siku ya leo, yeye akiwa anatoka na Faith Binamungu ambao sasa ni mume na mke ndani ya nyumba yao. Na kwa mantiki hiyo basi, sisi kama wadau wa hafla hii, ndugu jamaa na marafiki, tuko hapa ili kuwapongeza kwa kupata sakramenti takatifu ya ndoa. Na kwa jinsi hiyo na minajili hiyo, tunawaalika sasa familia ya Mgwabati ili waweze kuingia na kuchukua nafasi zao. Baada ya wao kujongea, watawaalika familia ya Binamungu na tutashiriki nao kwa pamoja wakati tunawaalika maharusi wetu ili kuhanikiza mzigo mzima hafla yetu jioni leo. Studio.
Tunakuja kucheza na wazazi, tunakuja kufurahi pamoja leo.
Pamoja tuweze kushiriki maombi.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, Baba wa mbinguni, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu, muumba mbingu na nchi. Tazama, kusanyiko hili limekusanyika katika ukumbi huu kwa ajili ya shughuli moja tu, kumpa mke kijana wetu Jacob. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunasema asante kwa wema wako, asante kwa upendo wako, sifa na utukufu ni kwako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ili wanapoingia wao kusafisha msafara mzima wa maharusi kama vile ambavyo Yohana Mbatizaji alitangulia kusafisha mapito ya Yesu Kristo Nazareti. Na kisha baada ya hao tutawalika wasimamizi wa hafla hii na wakaingia. Baada ya hapo maharusi wetu bibi na bwana wakaja kuhanikiza mtiririko mzima wa msafara wao, na hapo ndipo hafla yetu kwa yakini itakapokwenda kuchukua mkondo wake. Niombe sasa DJ kwa heshima stahiki wa wa Tanzania wakati mates wakijiandaa kuchukua nafasi zao.
Wapigie makofi na vigelegele. Wakikupita na wewe njoo kati. Ungana nao na kuja kati sasa. Twende. Twende. Twende.
Asante sana. Asante bibi. Asante sana bibi. Nyanyueni kisu juu. Kwa kuwa ndoa yenu ni Kikristo ya mume mmoja na mke mmoja, basi mtakata mkato mmoja tu kuashiria kwamba ndoa yenu ni Alfa na Omega. Na hivyo baada ya hapo wote tutapiga makofi na vigelegele kuashiria kwamba yametimia. Shusha kisu taratibu, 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 na mnakata mkato mmoja. Makofi na vigelegele wadau. Asante sana. Niombe sasa msimamizi, chukua kisu, kata vipande kwa idadi yenu. Gusa kitambi cha mume kuangalia uzito wa chakula anachokula sasa. Swadakta. Brother unadeka? Na umechoma kipande cha keki chenye uzito na akili stahiki kimfuata mumeo sasa. Taratibu kwa upendo, keki hiyo ni ishara ya kusema wewe ni Alfa na Omega katika maisha yake. Kula ikiwa kuthibitisha upendo.
Huyo ni chaguo lako, chaguo lako.
Vivyo hivyo Jacob, choma kipande cha keki. Mtazame mkeo, angalia namna gani ungependa kumpatia keki hiyo ili nafsi na ridhiko la moyo yake lipate kuambatana na chakula hicho ambacho jioni leo unampatia, ikiwa ni mara yake ya kwanza na ya mwisho kwa mujibu wa maandiko.
Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni chaguo lako.
Niombe sasa nanyi maharusi, kila mmoja achome kipande cha keki. Jacob, choma kipande cha keki. Faith halikadhalika, choma kipande cha keki. Mwageukie wasimamizi wenu. Asanteni kwa kuacha majukumu yenu na kuambatana nasi katika jioni ya leo. Mmekuwa mashahidi muhimu sana. Kuleni keki hizi ikiwa ni ishara ya upendo.
Nini? Bibi umesusa? Nenda kwa bibi. Bibi nenda kwa bibi. Bibi kanuna. Hebu muombe msamaha, mwambie usinune bibi, usinune. Wow. Pokeeni keki hii ikiwa ni ishara ya upendo.
Lakini pia naomba kwanza nishukuru familia ya Mgwagati, mama zaidi, kwanza kwa kutuamini na kuturuhusu tushiriki katika kuandaa shughuli hii ambayo imependeza sana. Binafsi nimefurahi sana, lakini wanakamati hao wamefanya kazi kubwa sana. Naomba mimi binafsi niwapongeze, lakini pia niwashukuru. Mwenyekiti, turuhusu angalau kila mmoja aseme jina lake na alihudumia wapi na kama ana neno.
Your wish is my command.
Asante sana.
Babu ana bahati. Jina langu naitwa Edward Komba au Chedi Komba. Mimi ni babu na nilikuwa mjumbe.
Jina langu naitwa Samuel Mdemeka, mimi ni mjumbe wa kamati ya usafiri.
Mimi naitwa Marwa Wambura, ni floor manager. Kama kuna chochote kinakukwaza, naomba tuonane. Kuponi zikisha nione.
Patrick Kayenzi, mjumbe.
Naitwa George Tumaini, nilikuwa katibu wa kamati na katibu wa kamati ya vinywaji na usafiri.
Naitwa Priscilla Kato au Mrs. Brown, ni mwongozaji wa chakula.
Naitwa Mama Lianda, niko upande wa chakula. Mtakula mpaka mshibe. Asante.
Mimi ni mlinzi, niko getini pale.
Bausa.
Naitwa Ngubi Wambura, mlinzi.
Mrs. Festina Nanguni, mwenyekiti msaidizi.
Clap your hands.
Naitwa Mwansoho, ni mtunza hazina, lakini kwa sababu nilikuwa wakati natambulishwa sijatambulishwa, naomba bwana harusi anitambulishe hapa sasa.
Clap your hands.
Bwana harusi aliniambia MC unanitafutia kesi mapema.
Nashukuru sana. Nafikiri kuna kuwaga na introduction na introduction. Sasa tulishatoka kwenye introduction tunakuja kwenye outroduction. Godfrey ni kaka yangu, ni mdogo wangu kwa umri, nimempita miaka mingi, lakini nasema anajua nimezoea kumuita brother. Kwa hiyo hata wakati nilitambulisha kaka, nilipenda kwamba kaka zangu wote wasimame, akiwa na yeye mdogo wangu mmojawapo asimame. Lakini sasa sikumuona hapa, labda alikuwa nje, lakini nikisema kaka namaanisha na yeye pia. Sisi wote tumeshakuwa wakubwa, tunaitana brother. Yaani si tena mambo ya kusema mdogo wangu, bwana mdogo njoo hapa.
Makofi mengi tafadhali.
Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands.
Maisha yao ni kama kambale tu, mkubwa ndefu, mdogo ndefu.
Naitwa Mrs. Nkata, mwenyekiti wa mapambo. Ukumbi mnauonaje ndugu zangu?
Super.
Clap your hands.
Super.
Naitwa Mrs. Ali, mjumbe.
Clap your hands.
Mrs. Chale, katibu wa mapambo.
Clap your hands.
Mimi naitwa Marugina, ni mjumbe.
Clap your hands.
Will Nassan Olomi ni mlinzi.
Tuna walinzi wawili leo.
Mwenyekiti.
Wewe mwenyekiti wa ulinzi, safi. Asante sana. Mwenyekiti, kuna neno la ziada?
Asante sana wanakamati. Nafikiri mnamjua katibu na bwana Godfrey ambaye kwa mwazini wetu kwa kweli walifanya kazi ya ziada sana wakisaidia na timu yote. Narudia kusema asanteni sana, Barikiwe na mzidishiwe zaidi. Kwa niaba ya familia, kwa kweli hamna cha kulipwa, lakini Mungu akawazidishie zaidi. Asante. Kuna deposit slip ya fedha taslimu zilizoingizwa katika akaunti ya Bwana Jacob Mgwabati. Busara zao pia zilisema nisitaje hii amount. Nitamwonyesha MC, akidhani vinginevyo anaweza akaushirikisha umma. Hii ni fedha taslimu ambazo zimeingizwa katika akaunti ya Bwana Jacob.
Yes, I can see that.
Asante sana. Naomba katibu mkabidhi kwa niaba yetu wote. Asante sana. Jacob, Faith, tunaomba kiasi hichi mkakitumie katika kuendeleza maisha yenu mapya pamoja. Mungu awabariki sana. Tunawatakia kila la heri. Asante sana.
Wana kila sababu ya kusema asanteni na Mungu awabariki kwa kutimiza hili. Pokeeni hiyo keki ikiwa ni ishara ya upendo na thamani yenu kwa maisha yao.
Baby dance, dance, baby shake, shake, yeah.
Twende. Toa. Aha. Asante. Kosa langu ni nini? Aha. Asante. Asante. Asante sana. Asante. Oh. Godi. Wewe umemalizia hapo. Sasa kila mmoja asimame na kinywaji chake tafadhali. Naomba inuka kwenye meza yako ukiwa na kinywaji chako. Moja, weka kinywaji chako sawa kifua chako. Mbili, mtazame jirani yako aliye kushoto, aliye kulia kama yuko tayari. Tatu, cheers. Asante. Maharusi mnanyoshana. Asante sana. Safi. Bibi na bwana harusi mnaanza kwa familia ya Mgwabati sasa. Wageni waalikwa tunatosi wenyewe. Unatembea meza hadi meza, unakwenda kwa jirani yako aliye kushoto, kulia, mbali, pembeni, kusini, magharibi na mashariki. Tembea meza hadi meza. Na wakati mwingine, mara nyingi wanaume tunapenda kumbuka neno la kwanza wakati unatupa mistari yako. Jacob, hebu mnongoneze mwenzio, mkumbushe. Faith, mkumbushe jibu ulilompa. Ulisikiliza muda wote hivyo? Wenzangu mmeelewa? Jamani, basi tuache, maana wanacheka Safi, wanatufungulia muziki alafu wanatualika na sisi tunakwenda kucheza nao pamoja.
Muda wote. Kwenda kuungana nao.
Wageni waalikwa tunakwenda kucheza pamoja sasa.
Unijuze shida yako.
Inuka na jirani yako.
Sijiwezi, dawa yangu sura yako. Wengine weachomozi
Na kupenda peke yako.
Wengine weachomozi nakupenda peke yako.
Wanandugu hapo.
Macho kama unanita
Karibu sana.
Bwana wetu Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa ta'ala barakatuh.
Kwanza kabisa nashukuru kabisa kwa Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika muda huu. Jacob na Faith hivi sasa amekuwa kitu hichi mwili mmoja. Kwa hiyo kitu muhimu, nafikiri nyinyi watu wazima mnafahamu nini tunachoongea, lakini nilipenda kueleza katika maisha kuna mambo ambayo mkiyazingatia mtafanikiwa, msipozingatia itawaletea shida kwenu. Kwanza kabisa katika maisha nyinyi inakuwa kila mmoja ni mzigo wa mwenzie. Shida ya Fei ni shida ya kwako, shida ya kwako ni shida ya kwako ni shida ya Fei.
Mali haitakutawala au kitu kingine chochote kile cha ufahari wa kidunia hii hakitakutawala ikiwa wewe umemtanguliza Mungu. Lakini usipomtanguliza Mungu, ukawa na mali nyingi, mali itakutawala, utashindwa kuishi inavyopaswa na haitakuwa na faida kwako.
Kitabu cha Mhubiri inasema jumla ya mambo yote, namwambia Jacob na Faith, mche Mungu, jiepushe na mabaya. Ndiyo jumuisho ya maisha. Mungu awabariki.
Amen.
Kwa hiyo Mungu aliyetufanikisha ndoa yetu tukafikia hapa, ataenda kuwafanikisha na nyie. Amen.
Amen. Asante sana. Wahaya mpo? Wahaya mupo? Basi niwaombe hapa kati studio tafadhali waredi.
Sana familia ya Binamungu. Asante.
Heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni mwako, pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama, uliteseka siku ya kunitoa duniani, nikupe nini? Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nani kama mama? Nani kama mama?
Asante.
Mwenzenu nimeonja utamu wa Yesu we, usione nina raha we, utamu we, nimeonja utamu we, baba, nimeonja utamu we.
Timu ya maombezi mjiandae.
Sisi ni marafiki zake Faith. Na sasa unajua wanasema mkishakuwa marafiki zaidi ya miaka 5 mnakuwa ni ndugu. Sisi ni cousins wa Faith and actual sisters actually.
Yeah, of course.
Sisi tumeamua kumzawadia Faith jiko. Tunaamini mwanamke ni jiko.
Haswa.
Sasa uende ukampikie because Jacob ameoa mke, wewe ni partner wake, but you can cook. Tunaamini, right? Utaenda kupata mambo mapochopocho. Asante.
Makofi kwao tafadhali.
Tunamkabidhi risiti, jiko atalikuta nyumbani.
Aha, mimi nikajua jiko liko humo.
No, hatuwezi kubeba jiko tunatoka.
Okay, it's a receipt.
Hey, this is 21st century, sisi ni millennials.
Okay.
Kwa hiyo tunampatia risiti, jiko lake ni la kisasa, la gesi, umeme, oven, everything anapata.
Okay.
Kwa hiyo
Oh, vizuri. Funga kucha mama.
tunaamini ata save time kwa sababu hatatumia gesi na vile vile ataweza kufanya mambo yake ya maendeleo, at the same time aka make a balance with family na maisha ya kawaida. Asante.
Asante sana.
Nimekuja na maua, maua ya thamani. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya nimeleta kwa ajili.
Know what it is, but she drives me crazy. I don't know what she does, but she drives me wild.